Asante sana Baba Askofu, Excellency the Apostolic Nuncio, Your Graces, the Archbishops present, Your Lordship, Bishop Kimengich of this diocese, Montesi John Kiplimo Arap Lelei, the new Brad Auxiliary Bishop of Eldoret Diocese, Your Lordship, Bishop Kimengich of this diocese, Montesi John Kiplimo Arap Lelei, the new Brad Auxiliary Bishop of Eldoret Diocese, governors wetu, senators, members of parliament, Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. God is good and all the time. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Eldoret hoye! Mmefurahia kupata askofu mpya? Hata mimi nimefurahia kuwa hapa. Baba wetu maaskofu, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya rais wetu President William Ruto. Ameniagiza nifike hapa kwa niaba yake. Alitaka kufika ashuhudie akiwa hapa ni nyumbani, lakini akakuwa amesafiri kuelekea United States of America, bahali alikuwa na shughuli ya kiserikali ambayo imefana sana. Na as we speak, rais ako njiani akielekea nyumbani, atafika leo jioni. Amenituma the auxiliary bishop with his hearty congratulations to you, na pia amenituma na salamu kwa Wakristo wote wa Diocese ya Eldoret. Tumepokea. Mimi pia nimefika hapa pia kusema pongezi the new assistant bishop. Nimefurahia sana misa na ibada, na hasa nimependezwa zaidi na ile ceremony ya kitamaduni ya kuleta convergence between Christianity and tradition. Hiyo nimefurahia sana, na ningali nauliza uliza maswali, nitaendelea kuelewa. Our bishops, the president has asked me to give special thanks to the Catholic Church for your contribution to the service of the people of Kenya, more so in our health sector. The Catholic Mission hospitals across the country have played a very important role in providing health care for our people. Indeed, where we have challenges with the county government hospitals, sometimes they have no medicine, sometimes the doctors are on strike, sometimes there is this and that. The mission hospitals run by the church have come in very handy for the people of Kenya, and the president and the government of the Republic of Kenya want to pay special tribute to your leadership as our bishops for that service to the people of Kenya. Again, the government appreciates, and indeed the president has asked me to mention the role of the church in our schools, in running them, and also mentoring our young people and counseling them to grow up in a Christian way so that they can be responsible citizens. In a nutshell, allow me to say that the church and the state are one, and we serve the same people, and we ask the church to continue working with the state so that we can improve the lives of our people. 3 weeks ago, a number of bishops had a very good sitting with our president and discussed matters of great concern to this country.
The president was happy and was enriched by your thinking and your ideas. And the president looks forward to continuous engagement with our bishops to discuss matters important to the people of Kenya. Nikimalizia niseme ya kwamba najua wale walipeleka maziwa kwa New KCC pesa yao ilikuwa imekwama. Jana tumewachilia shilingi milioni 600 na wakulima wote ambaye wamepeleka maziwa kwa New KCC watapata haki yao. Pia tuko na habari ya kwamba mmevuna mahindi na mingi gali iko nyumbani. Tutafanya mpango kwa National Cereals and Produce Board tuweke pesa tuweze kusanya mahindi ile iliyoko katika area hizi katika North Rift na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema shukrani Assistant Bishop, ni kusema asanti wa Kristo wa hii diocese na kuhakikishia nyinyi ya kwamba President anatuongoza vyema. Tulianza tukiwa na shida mingi, lakini tumeanza kuona mwangaza na hapo mbele dunia itakuwa sawa. Nataka tuchukue nafasi hii pia tumpigie rais makofi kwa ile uongozi amepeleka pale Marekani, ambaye tumepata manufaa mingi katika Jamhuri ya Kenya, na ametuongoza vyema na tumepata heshima kama Jamhuri ya Kenya kote duniani kwa sababu ya uongozi bora ya rais wetu President William Ruto. Mimi nimeshukuru sana. Pia mimi naambiwa hapa iko wanafunzi wa hii shule wako hapa, nipange maneno kidogo yenu, eh? Haya, tapanga mkate na soda ya watoto 300,000 tapatia director ndio aweze kuchunga hawa. So asante sana Auxiliary Bishop. Pia rais amenituma na zawadi yako, nitakuja kukupatia. Na pia nimekuja hapa na viongozi na wote wako na zawadi, kwa sababu lazima tukukaribishe na njia ya Kiafrika, ndio you settle down and assist the bishop and serve the people of this great diocese. With those very many remarks, may God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.
Thank you, Your Excellency, the Deputy President. Let's give our Deputy President another round of applause. Your Excellency, the Deputy President, at this juncture, we will, before having a few remarks from our bishops,